Tafiti zinasema kwamba tango lina maji kwa wastani wa asilimia 95 mpaka 96, likifanya kuwa chanzo kizuri na chanzo bora cha unyevu na kusaidia mwili na usafishaji wa taka mwili.
Sawa. Sawa.
Lakini utafiti wa kisayansi umeonyesha kwamba tango lina faida pia katika mifupa. Hii ni kutokana na vitamini K iliyopo kwenye tango, muhimu kwa afya ya mifupa na kusaidia kuzuia michubuko. Watu wanaokula matango virutubisho vya juu vya vitamini K huonekana kuwa na hatari ndogo ya kuvunjika nyonga. Lakini tango hili hili linasaidia katika kupunguza hatari ya saratani. Tango lina polyphenol ambayo ni lances ambayo inasaidia katika kuzuia pia uvimbe na ambayo ina uwezo wa kupunguza hatari ya saratani ya matiti, utumbo, tumbo na upumuaji. Lakini linasaidia katika afya ya moyo na shambulio la damu. Viunganishi kama flavonoids pamoja na potassium vinaweza kusaidia kupunguza hatari ya magonjwa ya moyo na kudhibiti shinikizo la damu. Kudhibiti sukari na lipids. Utafiti wa maabara na mifugo umeonyesha kuwa tango ina uwezo pia wa kupunguza kiwango cha sukari na lipids kama cholesterol. Huupa pia matumaini mwili katika matatizo ya kisukari. Huondoa uvimbe na kutunza ngozi. Tumekuwa tukishuhudia kuna watu wanatumia tango katika kutengenezea ngozi zao.
Yeah.
Lakini pia kudhibiti uzito, usagaji wa chakula, sifa za kupambana na vijidudu na kinga ya ini. Matumizi ya tango yanaweza kusaidia katika kulilinda ini lako dhidi ya uharibifu kutoka kwa mionzi ya oxide na sumu kutokana na antioxidants zilizopo kwenye tango. Uchambuzi muhimu umeonyesha kuwa tango moja kwa siku unapolila linaweza likakupa faida 99 ndani ya mwili wako. Kwa hiyo kama unatumia tango, fahamu faida hizo ni za kwako, na kama utumii unaweza ukaanza kutumia.